Majini haiwezi onekana hapo hospitali. Sisi tunapima magonjwa, damu, tunapima kuanzia kwa damu, tunapima mkojo, tunapima kila kitu tujue mwili ya mtu nini inaweza fanya augue. Lakini sasa sisi si waganga ama manabii tujue majini na nini.
Urafiki wa shule.
Rafiki ya shule aje? Rafiki ya shule aje?
Usimpige.
Rafiki ya shule aje?
Umeniumiza.
Kwani unaumwa aje?
We ni mgonjwa au uko na mgonjwa nyumbani? RJ Medical Clinic iko Funyula Sioport. Namba ya simu ndio hiyo nimekuandikia hapo chini. Dawa zote zipo. Huyu nesi mnayemuona anaitwa Pauline, atakusaidia pamoja na madaktari wengine. Piga simu utibiwe.
Mambo vipi? Rada ni gani? Njohnscena Silver na hii ni Njohnscena Silver TV. Tuko Sioport, hospitali nyingine inaitwa daktari, hospitali inaitwaje? Kuna watu wanaweza kuwa wanadhani wanataka kuja kumuona kwanza.
Jina ya mgonjwa?
Mgonjwa anaitwa nani? Anaitwa Akwi, Victoria Akwi. Hii hospitali inaitwaje?
Ali J Medical Clinic.
Ali J Medical Clinic. Umesikia? Iko Sioport, namba ya simu nimechukua namba ya simu. Kuna nini advert nimekuwekea hapo nyuma kidogo. Hii ndio hospitali iko sehemu gani? Namba ya simu iko hapo nje inafanya.
Inafanya 07 000 81 755.
Hiyo 00 iko hapo. Yes, hiyo namba inafanya. Pia kama uko around hapo hospitali unakuja tu unamuona Akwi. Pia kama una mgonjwa hapo wanatibu vizuri. Na huyu ni bro, mambo vipi?
Poa sana.
Yes, cameraman enjoy side nyingine kama simama hapa. Naona unatingika sana. Unaitwa nani bro?
Okay, mi naitwa Duncan. Aha.
Na Akwi ni nani kwako?
Akwi ni kazini yangu.
Kazini yako.
Uh,
Oh. Sasa unaona daktari, tunaendelea na vipimo. Ushampima?
Nishampima huyu mgonjwa, hakuna ugonjwa inapatikana. Kwa test nimerecommend hakuna ugonjwa inapatikana saa hii. Sasa siwezi jua shida ni nini, ama kazini yake atuelezee kulikuwa aje ndio akaletwa huku.
Dokta huyu ni Dr. Pauline. Anaitwa Pauline.
Pauline.
Yeah, Pauline.
Huyu mgonjwa wetu hakuna ugonjwa inapatikana, lakini ameletwa akiwa conscious sana. Tumejaribu, tumejaribu, hatuoni tukiweza, tunaona tumpee referral. Na sasa wewe kaa kazini yake, tunataka tukuandikie barua uone tukupeleke Eldoret.
okay, kabla mjampeleka Eldoret, kitu ilifanyika akiwa huko nyumbani, alianguka tu. Alafu sasa ndio tukaona tumlete hapa, muangalie kwanza. Cause umempima na unapata hakuna ugonjwa. So mi sielewi kunaenda aje.
Maana kuna nini, kuna watu wengine wanasema, alikuwa anasema anachapwa usiku na watu ambao hawaoni. Anachapwa sijui wao. Nyanya alikuwa anasema ni majini. Sasa sijui unajua majini inaonekana kwa hospitali.
Majini haiwezi onekana hapo hospitali. Sisi tunapima magonjwa, damu, tunapima kuanzia kwa damu, tunapima mkojo, tunapima kila kitu tujue mwili ya mtu nini inaweza fanya augue. Lakini sasa sisi si waganga ama manabii tujue majini na nini. Sasa ndio nilikuwa nimetaka kujua history yake, anakuanga hivi ama ndio ameanza tu kuanguka akiwa hivyo conscious.
Okay, hii shida yake ilianza sasa sahii ni kaa wiki moja inaelekea hivi. Vile ameelezea hapo mbeleni, usiku alikuwa anapiga piga nduru and then shosho anakuja anamuuliza nini mbaya, but kuna vile shosho anaweza kuwa anaelewelewa hizi maneno koza shosho alinielezea wife aliendaga, hata mi nilienda huko home nikaconfirm, sikupata bibi yake, so watoi tu ndio wamebaki na yeye ndiye ako hapa amelemewa, so hata nashangaa ndafanya aje.
Na kuna pastor nilikuwa nimepigia simu, at least akuja muombee huko nyumbani, naona. Sasa sijui kama
Okay, huyo pastor alikuja ile akaomba tu kiasi, ile maombi ya kuwekelea mtu mkono, Akatuambia nini, kwanza hata yeye ndiye alisema nini juu aoni nini, alishuku kwanza maybe anaweza kuwa ni ugonjwa ama ni hiyo mambo ya kiuchawi uchawi, so ndiye akasema kwanza tumlete OC, at least OC anaweza shughulikiwa, na saa OC isipopatikana anything tutamuita tena huyo pastor akuje huko nyumbani and then aombewe, ikishindikana.
Cause unajua huyu mgonjwa kitu ya kwanza ana response, kuna response. Ukimuita Victoria anasikia lakini haongei, and then kuna body response.
Anaongea, yani anasikia.
Unaona? Then hiyo inatuonyesha wazi kuwa huyu mtu ndio ako unconscious but kuna kitu haieleweki tu kabisa. So that's why nilikuwa nimefanya hizo test zote, naona hakuna kitu inaonyesha hapo. Kila test iko negative. Ako unconscious but kuna body, ukimuita kuna venye ana respond. Ukimwambia kitu kuna venye ana respond but haongei.
Si upigie watu nyumbani
Sasa kama unaweza pigia watu nyumbani before tuandike letter of referral, waeleze wajue cha kufanya, ama tuandike letter tu muende.
waelezee.
Labda sasa nipigie shosh kwa sababu shosho ndo tulimwacha nyumbani, tumwelezee results vile imetokea and then tuone watafanya nini.
Unaweza mpigia tukiingilie. Sasa daktari, tufanyaje? Unaona tufanyaje?
Huyu mgonjwa naona tu acha kwanza mtu wao apigie watu wa kwao simu, then we can write a letter of referral. Then hiyo ingine watajua, cause unaona kuna history like kuna majini nini, so issue like that hatuwezi deal nayo hosi.
Kweli ya.
We can't even allow mtu akuja hapa aanze kushout shout hapa. We have other patients wenye hawataki kelele.
Kweli ya. Nimeona wengine wako hapo, hiyo room nyingine.
Yeah, so it's better we refer. Acha kwanza waongee na watu wa kwao, tuwaandikie referral letter, wenyewe wajue wapeleke hosi kwenye wanapeleka, na kama ni kuombewa anaombewa ni sawa. Hatukatai mtu aombewe.
So unaongea na shosho.
Naongea na shosh. Sasa na daktari alikuwa anataka aongee na wewe at least akuelezee vile kumetokea. Daktari yuko. Ah, ndio huyo, ongea na yeye.
Shosh wahera. Omuloye wefwe uno khutemerekho lakini lanu ikhworere khasi bicha. Khupimire malwaye kosi kaumamo. Lakini ali sa unconscious, khasasingira. Khasalomaloma sasingira lakini mubili nomulanga biriwo nga aburira biriwo nga mubili anyala osugasuga. Lanu ubere obola otie? Khaba mbere mbare ndi khumwandikire ebarua ache musibitali sikhongo kama Eldoret. Ume sende? Haya mani sawa, khakhubone nga lano khakhumurelease sa omusiani wao yeche naye. Haya sawa mama. Haya. Khaba anaona khwatema khwamutakho machi kidogo anaona. Haya.
Amesemaje?
Shosha anasema hana pesa. Anasema tumrudishe nyumbani wamuombe alafu atarudi huku tena. Cause anasema anaamini hii hospitali sana sana. Hataki, hana pesa ingine ya kwenda kupeleka mbali. Anataka tu waende wamuombe nyumbani alafu wamrudishe hapa.
Oh, kwa hivyo wamrudishe nyumbani aende akaombewe.
Sasa acha tu tumrelease aende nyumbani juu si tumejaribu lakini haongei bado na haamuki. Sasa acha wamrudishe nyumbani alafu wakiombewa apate nafuu atarudi hapa tumalizie. Unajua hata kama ni hizo vitu mnasema kuna hii mwili body response, mtu akiwa ako unconscious lazima kuna nini tunamwekea, lazima kuna maji tunamwekea, tunapima sugars zake zikiwa chini tunamwekea 5% dextrose. Then inampea nguvu. Unajua akiwa unconscious hivyo hata kama ni hizo vitu zimempiga zenye sisi hatuelewi, in science we don't believe in those.
So tunajua tu lazima mwili iko weak, hana nguvu.
Iko weak.
So tunampea tu hiyo maji ya kumwamsha. Tumejaribu hata kumpea hapa ndio akaanza hii body movement kidogo, but sasa kuongea hapa ndio aongei.
Aongee.
Na kulingana na history ya kazini yake ametupea, anasema alianza usiku na anapiga nduru, anasema kuna watu wanamnyonga. So we thought of malaria, kuna ile cerebral malaria yenye huwa inagonga akili, mtu anaongea vitu haziko.
Hazipo.
Tumefanya hiyo BS for MP test, hakuna kitu inaonekana. Ako tu sawa, hata cell distribution iko sawa, hakuna malaria. So ndio tumeona inaweza kuwa hiyo issue maybe wanasema.
Chukua hao watu tumtoe nje. Hao watu wako hapo tumtoe hawa. Mandugu zako.
So acha waende waone venye wanaweza msaidia kama ni hizo vitu maybe. Juu sasa sisi hatuoni dalili ya ugonjwa yote hapa, ako tu sawa kimwili.
Oh, sawa, ingia, ingia sasa. Ingia. Ingia, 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 ingia. Sasa dokta.
Yes.
Hizo dawa umemwandikia ni nini? Kuna yenye tulikuwa tunaulizia anatumia vipi? Kuna hizo dawa umemwandikia?
Kuna hizo dawa nimemwandikia ni zile za kumuongeza tu nguvu. First nilikuwa nishamwekea hii maji 5% dextrose ila kumuongeza nguvu kwa mwili. Sasa nilikuwa nimemwekea hiyo do hii yenye imeisha, so hii ni ingine mfano yake.
Hii ndio ulikuwa umemwekea. Oh.
Sawa.
Kwa hivyo mimi nimewahi enda OC nikawekewa chupa, nilikuwa mgonjwa hapa nyuma. Nikawekewa chupa kubwa mbili, kangine kadogo. Sasa sikujua ni ya nini.
Sasa kuna kale kadogo maybe inalingana ulikuwa unaumwa. Ulikuwa unaumwa na tumbo ama?
Nilikuwa naumwa na tumbo, kichwa, pressure.
Sasa kuna hii Flagyl IV infusion. Hiyo inakuanga ya tumbo, na pia kuna aka ka PCM infusion ka kureduce uchungu, ni painkiller. Kanakuanga kadogo ka kureduce tu hiyo uchungu.
Oh, kachupa kadogo kadogo.
Ulikuwa maybe you were in severe pain, so walikuwa wanakupea hiyo kureduce pain.
Pain.
Sawa.
Oh. Kwa hivyo sasa vile umempima umeona aje?
Nimepima, wamepima malaria. Hata I was getting ready na hii. This is artesunate. It's a single dose. Inapewa kutibu malaria. It's a first dose kwa mtu kama huyo. So the first thing I thought, nilikuwa nadhani maybe venye kazini yake amenielezea anaongea vitu hajui kuanzia usiku na ameletwa ikiwa unconscious, I should start giving artesunate. Maybe I thought it's malaria, ile severe malaria, but now kupima hakuna malaria, he's just okay.
Yeah.
So nikaacha kumpea hii dawa.
Pressure nayo, pressure.
Pressure tumepima iko tu sawa kabisa.
Hii ndio niliona ukimwekea hii.
Hii tuna anavaa, tunamvalisha, nimemvalisha kwa mkono. Then tukapima.
Oh.
But pressure yake iko normal tu kabisa.
Pressure iko normal pia. Sasa huko vipimo zimefanywa, kila kipimo kimefanywa, lakini hakuna ugonjwa inaonekana. Malaria amepimwa, hamna. We sasa sijui, maana sasa hii wamempeleka nyumbani. Sasa wamemtoa hivi wamempeleka nyumbani. Sasa ndio nimebaki dawa nataka kuwapelekea mbio mbio. Niko na bike hapa nje.
Sasa dawa nitamwandikia tu painkillers. Juu I can't give antibiotics, I can't give dawa zozote zenye zinaenda kutibu ugonjwa wenye haijapatikana. So it's better we just give painkillers ziende zimsaidie. Na I'll keep in touch na the cousin na the shosh.
Simsaidie namba yako at least niki nini nitakushtua. Nikiona nini changes ama nini nike namba nike namba.
Oh, namba yangu. Namba yangu ndio hiyo. Dr.
Sawa.
Pauline.
Doctor?
Pauline.
Pauline. Oh, sawa. Nashukuru. Acha nikimbie mbio mbio basi.
Asante. Haya.
Sawa, God bless you.
Haya. Haya.
Haya.
Yeah, subscribe hapo chini, like this video, share, please comment. Thank you. Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video.
Yo, wasee wasanii wenye si wasanii, unafanya jingo nini nini, pulo pulo tufanye kazi pale Kido Records, Don Home, like near to Bispan Mall, iko hapo ndani.
0704 315 459. Ofa inaendelea.